Ambapo chama cha UDA hii leo kimezindua tapo la wanafunzi wa vyuoni, yani Comrades Chapter, linalowalenga wanafunzi katika vyuo vikuu nchini. Hili likitajwa kuwa jukwaa ambalo wanafunzi wanaweza kushirikiana pamoja na chama tawala UDA. Sheila Chelangat anatupasha mengi zaidi.
Comrades power! Viva Comrades viva!
Chama cha UDA leo kimezindua jukwaa la wanafunzi wa vyuoni, yani Comrades Chapter, ambalo liliwaunganisha wanafunzi 2,000 kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini.
It is a space where the voice of the comrade will not only be heard but be amplified. Let us be honest, young people. We have been sidelined for far too long.
Because you are the cream of our society, it is our most humble request that you partner with us by understanding, critiquing, and even making better the policies that you are rolling out for the betterment of our country.
Jukwaa hili linalowalenga wanafunzi na vijana wataalam linalenga kukuza uelewaji wa siasa na ushirikiano miongoni mwa vijana na chama tawala cha UDA.
And we give power, parties power, to the young people of this country. Then our parties will be the right line of defense kuhakikisha ile maneno serikali inafanya, they are able to articulate them upande ya pale mashinani.
We want to use this chapter to also talk about these programs and have you be part of this conversation and communicating the same to the young people out there.
Kutokana na uzinduzi wa leo, kutakuwa na mijadala nchini kupitia mikutano katika maeneo 10 nchini, serikali ikiahidi kujibu maswali yoyote yatakayotokea, huku wataalamu pamoja na viongozi husika serikalini wakijitokeza kwenye mikutano hii.
2 months ago, we were a heartbeat away from our achieving constitutional disorder. 2 months ago, my brothers and sisters, we were saying reject and we were injecting. But my brothers, today, we are saying yes and that we can actually come down, sit and come up with solutions. Ndio?
Kutoka kwenye uzinduzi huu leo, kinachofuata katika sura ya jukwaa hili ni ukumbi wa mjadala katika eneo la kaskazini mashariki unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 Septemba. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.